Mimi wacha niwaambie, na ninawaambia na hii kitu wa Kenya mweke kwa akili, na hii kitu msiaitoa kwa akili mpaka 2027. Kama mamba akiwa nje hauwezi muua mamba, na je akiwa kwa maji utaweza kumuua? Saa hii Ruto ndo president, aliingia akiwa kwa kichaka, na saa hiyo kulikuwa na Uhuru Kenyatta na kulikuwa na Raila Odinga, na hao ilikuwa ni state, walikuwa na majeshi, walikuwa na kila aina, lakini bado Ruto aliingia, leo hii ni president. Ninashangaa sana Wakenya, ati mnakuja kusema ati Ruto miaka 5 aende. Let me tell you, na mimi ninawaambia hii for free, kama Kibaki 207 yeye ndo alikuwa mtu mwepesi kung'oa, mpaka Raila akasema mti mwenye amepanda mwenyewe atang'oa mwenyewe. Raila alishindwa kung'oa Kibaki mpaka wakakuja wakaunda serikali ya mseto ya nusu mkate. Ninawauliza, utatoaje nyama katika mdomo wa Ruto? Ni strategy gani mtatumia? Nataka tu mniambie, kama watu wa mlima ndio wameshaletwa, wameshawekwa kwa serikali, Gachagua ni kumaliza, anamalizwa. Hao wameletwa kumaliza Gachagua. Na ndio kwa maana mimi nawaambianga siogopangi. Gachagua ni mtu mwenye alilaaniwa na Mama Ngina.
Yawa.
Yeye hana uongozi na yeye alishaisha.
Hana nyota.
Na hana sio nyota. Yeye hana uongozi.
Yawa.
Kwa hivyo mimi nakuambia nyinyi watu wa mlima, muache, muache, muache mambo sijui mko yani, wache hii mambo muache sana watu wa mlima. Watu wa mlima tunataka mkuwe watu wa ukweli. Nyinyi mnafaa mfurahie saa hii Ruto amewarudisha kwa serikali. Na mimi wacha niwaambie watu wa mlima hii, mkae mkijua. Unaona Peter Kenneth amerudishwa kwa serikali, mkae mkijua, ukiona vinapikwa ujue viko karibu kuliwa. Peter Kenneth ni kuandaliwa, anaandaliwa.
Nitakwambia.
Na Peter Kenneth ndo atakuja kumaliza Gachagua.
Yawa.
Gachagua kwa baridi miaka 10. Na mimi nakwambia Gachagua, whether you like it or not, hautaweza Peter Kenneth. Maana Peter Kenneth vile ameletwa kwa serikali, ameletwa na purpose. Ameletwa na purpose. Kwa hivyo mimi nasema ninashukuru, nashukuru sana Mheshimiwa Ruto. Ndio huyo ameleta kina Kabogo, ameleta kina Lee Kinyanjui, amewalete hao. Hao ni vigogo. Na mimi ninasema Gachagua, whether you like it or not, hata si miaka 10 kwa baridi, utaenda miaka 20. Maana Gachagua wewe, yani you are nobody. Hakuna kitu tunaongea kwa Ruto.
Yawa.
Ruto ni Kilimanjaro bwana, alitangulia akakung'oa. Wacha kwenda kupayuka payuka kwa makanisa, wacha kwenda kufanya makampeni kwa kanisa, wacha kuharibia serikali jina Gachagua. Ulishaisha. Na mimi nilisema Gachagua, I will never tire kukuambia ukweli. Nitaishi nikikuambia ukweli na nitaishi nikikuambia ukweli. Mimi ni heart of the lion na ninakuambia kwa sababu najua chenye nasema. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Gachagua mwenye anakuja kuimba Mheshimiwa Gachagua namfananisha na a dead rat. You are just a dead rat. Wewe ulishakufa. Wewe ni yule panya mfu. Gachagua ni panya mfu. Alikufa kisiasa, amekufa kiongozi, amekufa kila kitu. He's a dead rat.
Yawa.
He's just a dead rat. Politically amekufa. Leadership amekufa. What is next? Ni kukuzika. Tumeshakuzika politically. Kwa hivyo mimi nakwambia Gachagua, ninakwambia nikitoka bunge la mwananchi Jacaranda, kingpin wa Central tunamjua ni Uhuru Kenyatta. Na mimi nasema watu wa Central, mkitaka mafuta mfuate Uhuru Kenyatta, lakini mkifuata hii dead rat mtaenda kukufa nayo pamoja na mtazikwa nayo pamoja. Mwache kufuata huyu mtu bwana, mwache kudanganywa na Gachagua. Gachagua aliisha, alishaimpichiwa na yake kaisha. Wakati Gachagua alikataa tu kuresign, hapo ndo tulisema huyu mtu ni bure.
Yawa.
Unafanana kama Kalonzo ambaye ni watermelon.
Maber.
Ati nasikia ati sasa wanasema ati nani? Ati wamesema wanataka Kalonzo kurejesha Kalonzo. Wacha niwaambie Kalonzo. Surely Kalonzo. Kalonzo anafanya campaign kwa media.
Sosian
Kwa hivyo media ndio itampigia kura.
Yawa.
Kampeni Kalonzo, tunakuambia kuja kwa ground kama wewe ni mwanaume.
Na kwa maana sitachoka kukwambia ndugu yangu nini Ngele Sosa amekwambia kama unaweza kuwa president ukae kwa nyumba watupe tear gas 100, ukitoboa tunajua ni president. So kwa hivyo mimi nasema hivi, ile kitu yenye iko wa Kenya saa hii ni serikali iende mbele.
Eh hawa.
Mimi nilikuwa napinga serikali, lakini kwa sasa mimi niko ndani ndani ya serikali.
Ukiwa njaa.
Iwe njaa iwe kushiba, Ruto miaka 10 fresh, whether you like it or not.
Eh hawa.
Na kama unaona hautaki Ruto, ama Kenya jinyonge ama ingia jela, enda ujinyonge ama ujiweke ndani ya jela.
Eh hawa.
Lakini mimi nawaambia hamutaweza kutoa Ruto hapo. Ruto ni Kilimanjaro. Ndio maana nimewaambia kama mamba ametoka nje na mumeshindwa kumuua, je, akirudi kwa maji mtamuua? Hiyo ni swali. Mtaweza kuua huyo mamba? Wacha niwaambie, Ruto yeye anaenda kukaa hapo miaka 10, na hiyo ndio unaona Uhuru Kenyatta, Raila Odinga wamekuja pamoja juu wamejua huyu kumtoa si rahisi. So mimi nasema hivi, Wakenya wazalendo, hii ni msimu wa Krismasi na sisi tunawatakia Krismasi yenye baraka na fanaka, na tunasema Wakenya, tafadhali, hizi tunaona hata mpaka majali hawa madriver, tunasema tukisikia hata mmoja amepoteza uhai, mtatuambia. Sisi tunataka saa hii Kenya iende mbele. Tunataka saa hii Mkenya pia ajivunie yuko ndani ya Kenya, sio unavumilia. Jivunie uko ndani ya taifa lako, maana saa hii mambo yenye ilikuwa inasumbua Ruto, wacha niwaambie, 2 years umepatiwa kwa president, unapitia hizo matemptation, utamanage aje? Even you unaweza manage aje? Mimi nataka kuuliza Rigathi Gachagua, wewe ndio ulikuwa umepatia Gen Z pesa wamwangaishe Ruto.
Kuna evidence.
You are the same same person. Wacha nikwambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua, umetumia mpaka makanisa zirudishe pesa. We know you. Uko na roho ya nyeusi kama vile nani alisema Kimani Ichung'wah, roho nyeusi kama ya Ibilisi.
Eh hawa.
Mimi nasema hivi, sisi tumeshakasirika, na mimi kama mtetezi wa serikali na niko kwa ground na sichoki na sibanduki, hata mrushe mishale. Mimi naitwa Heart of the Lion. David kwa Biblia aliua Goliathi na alikuwa na heart of the lion. That's why I call myself Heart of the Lion. Mimi wasibanduki, yani nasema I will stand na nitaongea ukweli, na ndio kwa maana mimi nasema hivi, watu wa mlima mkianza kutingika tingika kama gari ya mlevi, miaka 50 ndo muone urais.
Eh hawa.
Miaka 50 ndo muone urais.
Wakenya wamesema hivyo, hata Wakenya wameamua hivyo.
Sisi tunasema hivi na hivyo ndio inaisha. Na nikimalizia nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja ambaye ni gavana wa Nairobi, mimi nasema muachane na Mheshimiwa Sakaja, mwachane na Mheshimiwa Sakaja. Sakaja yeye alichaguliwa, hakujichagua. Nasikia hakujichagua. Kwa hivyo mi nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja aachwe afanye kazi. Ukiangalia kina Sonko waliimpeachiwa, lakini kwa nini mbona Sakaja hajaimpeachiwa? Sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Sakaja aachwe afanyie Wakenya kazi. Na mimi nakuambia Mheshimiwa Sakaja, Gakuyo walikuja na Rigathi Gachagua wakataka wakutoe, maana Gakuyo ndo alikuwa anataka kuja kuwe gavana hapa Nairobi, lakini ikashindikana. Mimi nakuambia Rigathi Gachagua, kuna mtu alikuwa anasimama, alikuwanga Westland anaitwa Ngumo, alisimama ngumu. Hata we Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nani, not Rigathi Gachagua, no, hata we Mheshimiwa Sakaja, kaa ngumu kama mawe, kaa ngumu kama Ngumo.
Rigathi Gachagua.
Tunakuambia miaka 10 tena Sakaja anarudi, whether you like it or not. Sakaja oe, Sakaja simba, Sakaja cobra, Sakaja elephant.
Dawa ya Sakaja iko, dawa ya Sakaja iko na ni babu, dawa yake iko, dawa yake iko, dawa yake iko, dawa ya Sakaja iko.
Sakaja tunasema hakuna, hakuna, hakuna mwenye atatoa hapo Sakaja. Huyo mnasema hawezi, hawezi, hawezi.
Atatibiwa, atatibiwa, si mapema, mapema, mapema.
Mimi nasema huyo mnasema hawezani na Sakaja, apambane na.